Mama au baba au jambo lolote lile ambalo baya, na jambo hilo linafanywa na mtu wako wa karibu. Yaani kama una mtoto ana tabia mbaya au una baba ana tabia mbaya, uasharati, uzinifu, au mkeo ana tabia mbaya, basi kuna jina la Mwenyezi Mungu inshallah tutataja, na hili jina utalitaja mara tu ya kutia udhu, kama mumeo au mtoto au jirani au rafiki yako au ndugu yako yoyote au mkeo ana tabia mbaya, uasharati, uzinzi, anafanya mambo ya kifirauni, basi utachukua udhu. Baada ya kuchukua udhu utaswali sunnatul haja. Baada ya kuswali sunnatul haja utakaa katika mswala, utastaghfiru kidogo. Baada ya kustaghfiru utatia nia ya jina lake, kisha utasema maneno haya. Haya maneno yanatajwa mara 5,000. Ya Qadir. Haya maneno ya Khabir, ya Khabir. Haya maneno ya Khabir utayataja mara 5,000 inshallah. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakufungulia huyo mtu, atakuwa hana tabia mbaya tena kwa Ijumaa 7. Yani kila siku ya Ijumaa ukiswali swala ya Ijumaa utasema maneno hayo ya Khabir, ya Khabir, ya Khabir kwa muda wa Ijumaa 7. Mwenyezi Mungu atamnusurisha na tabia mbaya, atamnusurisha na uzinzi, atamnusurisha na hanasa, atamnusurisha na kila kitu ambacho kilichokuwa karibu yake cha sheitani kitaondoka inshallah, atakuwa salama kabisa. Naam. Na kama mtu unasumbuliwa katika nyumba au unasumbuliwa ndoto zako si nzuri, kwamba wachawi, washirikina au wezi wanakuja katika mji wako, au wachawi wanakuja katika mji wako, ukilala usiku unasikia michanga juu ya bati, au unasikia watu wanapiga mawe, au unasikia kelele, au unasikia vurugu au wezi, basi utataja jina hili inshallah mara 5,000 kwa Ijumaa 7. Yani kila Ijumaa utataja mara 5,000, lakini unashauriwa jina hili linatajwa kipindi ambapo upo tohala, kwamba utachukua udhu. Baada ya kuchukua udhu tayari utatia maji masafi katika jaba, katika ndoo au katika glasi au katika bakuli. Baada ya kuswali sunna utasema maneno haya mara 5,000 kwa muda wa siku 7. Yani kila Alhamisi itabidi ufanye hivi vitu kwa maji, kwa chupa moja ya maji au kwa pipa moja la maji au kwa chochote kile ambacho chombo cha maji, yani chombo chochote chenye maji. Yani utachukua maji yako kwenye jagi, utahifadhi sehemu, utaweka sehemu husika. Basi kila siku ya Alhamisi utasema maneno hayo ya Halimu, ya Halimu, ya Halimu kwa muda wa siku 7 utataja maneno hayo ya Halimu, na kila utakapotaja maneno haya utamwaga mwaga maji katika nyumba yako au katika chumba chako au katika sehemu inayokuzunguka au wewe mwenyewe utapakaa na kunywa. Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia ulinzi mkubwa kabisa, na hatoingia mchawi wala mwizi kuja kuchukua vitu vyako. Mwenyezi Mungu moja kwa moja atakuwa amevikinga vitu vyako kwa jina hili ya Halimu. Na utatia nia kabla ya kufanya dua, na utataja jina hili ya Halimu. Kila unapotaja jina hili utachukua maji kidogo, yale maji yalikuwa katika chombo unataja, mengine unayatumia, mengine unayaacha mpaka siku 7 itimie. Mpaka siku 7 itimie, yani Ijumaa 7 zitimie. Yani utachukua kidogo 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 mpaka siku ya Ijumaa ya mwisho, yale maji yatabakia kuwa kidogo. Yatabakia kuwa kidogo. Baada ya kubakia kidogo, yale maji utayatumia kwa kupakaza nyumba yako na kunywa na kujipaka. Mwenyezi Mungu atajalia makubuli kabisa, na hautoonana na wachawi wala hasidi yoyote inshallah. Katika mji huo utakuwa salama kabisa wasalimini. Inshallah leo tunaishia hapo. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, siku ya Ijumaa nyingine au Alhamisi nyingine au Jumatatu nyingine inshallah tutapata vitu hivi vingine kwa jinsi ya kufukuza mtu ambaye amefanya vurugu kwako au amefanya vitu ambavyo huvitaki Au mlevi au anafanya hanasa yoyote na wewe utaki akae kwako, kwa sababu ukimweleza sikii, basi kuna nyiradi utafanya, inshallah huyo mtu ataondoka mbali kabisa na wewe, na wewe utakuwa salama wasalimini. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa yoyote ambaye atahitaji ushauri au mawazo atatumia namba ya simu yangu 0787473296. Atanipigia na nitampa ushauri au mawazo yoyote ambayo hana yataka inshallah. Jazakallahu khair, baada khair janna.